Angalia tu pap. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema mgeni leo, kesho mpe jembe akalime.
Mm. Eh, mgeni leo, kesho mpe jembe akalime.
Kalime maanake nini?
Wanataka kula?
Ni kwamba wewe ni binti umefika kwangu.
Mm.
Umefika sawa. Leo lala, pumzika kwa sababu umechoka, safari
The first time.
Yeah.
ndefu.
Welcome inaitwa.
Safari ndefu. Kesho asubuhi mpe dekio hapo.
Eh.
Mpe vyombo tuliokula jana usiku, kaoshe.
Mm. Mm.
Mm.
Kucha zipo huku.
Mm.
Sitaki kusema mengi lakini elewa ninachokisema.
Mm.
Mtoto wa kiume kuna maua hapo nje, kamwagilie maua hapo.
Eh, eh.
Mm.
Nasema nitaroa baridi sana.
Nateseka mimi
Baridi sana.
Si cold.
mama, mimi nateseka, anti ananitengenezesha maua.
Ananikatisha niende kamwagizie maua hadi nani. Kuna mtoto kuna nani hapa kuna kisa kimoja hapa mtaani. Sisi tunaishi na watu wa mtaani bwana.
Mm. Mm.
Sisi ni jamii, of course.
Mtoto darasa la tatu.
Mm.
Darasa la tatu tunaona hapa ana miaka 9, miaka 8 kwenda 9 au 10.
Yeah. Mm.
Nategemea. Anakaa jirani na shule.
Mm.
Dada ana wajibu wa kumpeleka mtoto shule na kumrudisha shule.
Yeah, nakumrudisha.
Ndani ya ile daftari, ndani ya ile begi la mtoto kuna madaftari manne.
Mm.
Madaftari manne na penseli na ufutio
Mm. Mm. Mm.
Mm.
na ni kitu kama hivyo.
Mm.
Lakini dada ndo anatakiwa achukue ile begi abebe mpaka mlangoni getini.
Abebe begi anampa.
Dada ampokee mtoto ile begi. Siku hiyo akasema nawe beba. Kesi ikafika kwa mama. Leo dada kanibebesha begi. Nimeshakwambia wewe, kazi unaitaka uitaki.
Mm. Mm.
Utaki kazi, utaki kazi.
Mtihani kumbe.
Mwanangu mtoto miaka 9 kubeba madaftari manne.
Hata ingekuwa sita bana, madaftari na uzito gani bwana?
Unaona? Kuna ile kula mtoto amekula, kutoa sahani mezani, mzazi kutoa sahani, kikombe cha chai apeleke jikoni.
Eh,
Inakuwa mtihani.
dada dada.
Unaona mtoto wako mdada form 2.
Mm.
Hapana.
Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza sana kwenye mada hii ya leo, Dajaki kuna kitu kaongea kikubwa sana.
Ndio.
Mm.
Ingawa sijajua kama yeye amechukulia kwa level gani.
Mm.
Ila mimi nimechukua kwa level kubwa sana.
Ndio.
Mm.
Kwamba malezi ya mtoto si kumpeleka sijui bichi, si kumpeleka sijui wapi.
Mm. Mm.
Hiyo zinabaki kuwa ni mbwembwe zako.
Yeah.
Mbwembwe tu.
Hizo zinabaki kuwa ni mbwembwe zako kulingana na uchumi wako.
Mm.
Maana watu wengine wasije wakaijengea fikra kwamba malezi ya mtoto yanategemea sana uchumi, kitu ambacho sio kweli.
Mm. Mm. Sio kweli.
Umeona eh? Ya kwamba malezi ya mtoto yanategemea sana uchumi, kwamba lazima uwe
Uchumi.
Jamani, kuna simu hapa ya halo,
Naona ameleft, amekimbia.
ame left line.
Ndio.
Mhm.
Kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba malezi ya mtoto yanategemea sana uchumi, na hasa kwa saizi sisi vijana ambao vijana wa miaka 90 na kitu hapo, kwa sababu tumekumbwa na changamoto moja ambayo unakuta ikitokea bahati mbaya tu umekuwa na mtoto na mtu sinaeleweka.
Mm. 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 Mm.
Sijakuelewa bwana. Weka vizuri bwana.
Yaani ikitokea bahati mbaya, sina maana mimi imenitokea.
Mm. Yaani umezaa kabla ya ndoa.
Ndio ya mitaani.
Ya, najaribu tu kuvaa
Ndio ya mitaani haya.
Mm.
viatu vya watu. Yaani ikitokea kwamba kwa bahati mbaya nimepata mtoto na mtu, yani ile nimepata mtoto yani by force, maana ukuta
Mm. Mm.
Kabla ya ndoa, baada ya
Yeah.
hamjafunga ndoa ya kabla ya
ndoa.
Kabla.
ndoa hiyo
Okay, sawa.
Mm.
by force baba.
Nataka nikuweke vizuri ndio maana wasikilizaji wanakusikiliza
Mm.
Yaani kabla ya ndoa by force imetokea tu pap,
huko.
Mm.
umepata mtoto na mtu. Basi asilimia kubwa unakuta malengo ya yule mtu ambaye umepata naye mtoto yanakuwa ni malengo makubwa kuliko kipato chako, kuliko uchumi wako tu kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta hata anafikia mahali yule mtoto labda anafika labda miaka 3, miaka 2 3, au hata kabla hajafika miaka 2 3, pale amezaliwa tu anamnyonyesha kwa muda wa mwezi mmoja au miezi miwili, alafu akwambia mimi sitaki kunyonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Nini sasa? Unataka nini? Unataka nionyeshe unataka nini?
Ya, kuna maziwa special kwa ajili ya watoto yapo. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo unaingia gharama.
Huo ni uvivu uliopitiliza.
yes, ndio tunazungumza hapa
Pepo la uvivu.
Mm.
kwamba kile unachomwona mtu anacho kimeanzia nyumbani, umeona?
Mm.
Kwa hiyo unakuta tena mtu from nowhere anakuambia mimi sasa sitaki kunyonyesha.
Mm.
Maziwa yangu yanaharibika. Kwa hiyo kama vipi kuna maziwa ya mtoto, ya watoto special. Na kweli ukiangalia kuna maziwa kweli special ya watoto,
Mm.
Ya mtoto.
ingawa hayo pia wataalamu wa afya huwa hawashauri.
Mm.
Ya washauri.
Hawashauri. Ziwa la mama ni tamu hata likiwa la nguruwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta yule binti anakwambia na mimi sasa sitaki kunyonyesha, tutafute maziwa ambayo ni special dukani kwa ajili ya kumlisha mtoto.
Mm.
Haya, siku ya siku mwamba unajikakamua, jikakamua, jikakamua. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa hiyo unafaulu kwa sababu maziwa yana package tofauti tofauti, kuna bei rahisi, bei kubwa hivyo.
Umekwama sasa.
Unajitahidi kwa hiyo unafaulu. Inafika sana mara anakwambia bana, mtoto inabidi tumpeleke kwenye hizi nini hizi? Hizi daycare.
International school.
Ah no, uko mbali sana huko international bado daycare.
Daycare. Daycare. Ambayo ni 1,800,000, milioni 2.
Mimi muda ukala mtu sina, kwa hiyo nataka nianze shughuli zangu. Mtu aende daycare. Kwa hiyo unakuta yani kiuhalisia ni kwamba Mtu unapitia zile changamoto ambazo yaani ukikaa sometime ukafikiria ni kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kile kiasi hata ikaja ikawa akiba hata ya mtoto ya baadaye, au
Unakaa
Mm.
kwa pale ambapo wewe utakapoanza, sababu maisha mara nyingi unaanza chini, na kama ilitokea bahati mbaya mmepata mtoto maki hamkufanyaje,
Mm.
Mkujiandaa.
Mm.
hamkujiandaa, kwa hiyo imetoka hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo pia baadhi ya watu wanaamini kwamba malezi ya mtoto yanategemea sana uchumi, kwamba mtu akiwa na uchumi mzuri ndo anaweza akamlea mtoto vizuri, unaweza kazaa naye mtoto akafanyaje, akamlea mtoto vizuri.
Mm.
Hapo hapo umeongea vizuri.
Mm.
Mm.
Umemzaa mtoto, umemnyonyesha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mm. Eh.
Mm.
Wa nne unaanza kukwepa majukumu yako, si ndio?
Mm.
Amisha.
Mm.
Oh, anyonye kuna nini kwa magi pale kuna ng'ombe, kuna maziwa ya ng'ombe,
Kuna maziwa fulani.
Mm.
unajua bibi aliniambia hivi na hivi.
Mm.
Wewe acha.
Mm.
Una mtoto, ngoja sasa, mimi si mwalimu bwana, tunakuta haya.
Ni kweli by professional.
Mm.
Mimi ni mwalimu, ndugu mtazamaji, mimi ni mwalimu kabisa wa darasani, chaki A B C mimi.
Mm. Mm.
Haya, tuachana hilo. Sasa mtoto amenyonya maziwa ya mamake miezi mingapi?
Mm.
Mitatu.
Miezi mitatu.
Mitatu.
Amekunywa maziwa ya ng'ombe
Mm.
Miezi.
miaka mitatu, miaka minne mpaka mingine miaka 6.
Miaka 3.
Sasa tunamuona mtoto wa huyo ni mtoto au kiakili, twende akili.
Eh. Mm.
Kiumbile ni mtoto.
Mm.
Yeah.
Akili.
Hapo akili wazungu
Mtoto wa ng'ombe.
Sitaki mimi sijasema chochote.
kiakili anakuwa ni ndama. Anakuwa ni ndama.
Amenyonya maziwa mama yake miezi 3, tuweke miezi 6 basi.
Miezi 3.
Mm.
Lakini amekunywa maziwa ya ng'ombe miaka 6.
Na pia anaendelea kuishi kadri anavyozidi anaendelea kunywa maziwa maisha yake yote ya ng'ombe.
Sasa unategemea mwanao position 1, division 1, division 1.
Huyu anakuwa ni
Never.
Division 1
mo.
Never.
atakuwa na akili za mo.
Mo.
Atakuwa na akili za nini? Akili za mo.
Anakuwa mo.
Sasa kitakachotokea akiwa form 4, form 2, P7, grade 7
Eh, eh.
Mm.
ni cha kwako hicho mama, kile kibebe kibebe.
Mwendo wa mo tu.
Kipokee, sio unaanza kumuita.
Matokeo yake anakuja mo.
Mo.
Sasa hiyo mo hivyo hivyo utatoa, walimu wa tuition watakuja watakulia hela.
Mm.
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 Walimu sio nini watakulia hela.
Na wanamenya
Kwa sababu ndicho ulichokitengeneza, ndio malezi uliyotengeneza huku.
kabisa.
Ulikuwa unatafuta hela, sasa hiyo hela ndio inaliwa sasa na watu wengine.
Mm.
Achana naye mambo ya mo, nyonyesha mwanao.
Alafu kitu kingine ambacho naomba niongee kaka zangu hapa ni kwamba sio watu wote ambao tusiongelee hapa wazazi na mifano kwa watu wengine ambao hawajalelewa na wazazi wao.
Mm. Mm. Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Kuna watu ambao wanaadapt tabia za watu wengine kilazima.
Mhm.
Kuna watu ambao ni marobot.
Mhm.
Yaani akienda sehemu nyingine akikuta mtu huyu ana tabia hizi na yeye anaacha zile tabia zake za asili alizofundishwa na wazazi wake, anazifuata zile tabia.
Mm.
Kwa hiyo hapa yaani mpaka utakuta sometime anafanya tabia ambazo mamake anamwambia wewe hivi kakufundisha nani? Hujawahi kukutana na hiko kitu?
Hiyo ipo.
Wewe hivi kakufundisha nani?
Hiyo ipo.
Ushawahi kumwona babako anafanya hivi? Hapana. Ushawahi kumwona mamako anafanya hivi? Hapana. Kuna wale maroboti pia wanapelekwa na upepo.
Mm.
Upepo unavyoenda unaenda. Pia tunapenda kuongelea hata wale wa kwenye maisha ya malezi ya watoto. Kwa mfano wamama ambao wanalea watoto ambao sio wa kwao, Ambao labda wa mume kamkuta na au wa mke ukamkuta.
Mm. Au amke.
Wa mke ambao nani baba akikutaga watoto kwa mama inakuwaga changamoto ndio tunazisikia sasa hivi, ila zamani tulikuwa tuzisikii kabisa.
Mm.
Na changamoto za sasa hivi wababa wengi wanakuwa wanawabaka wale watoto. Umeelewa? Hizo ndio changamoto. Lakini kwenye malezi yale ya kwamba kwenye yale malezi ya principle, baba huwa anasimama. Umeelewa?
Zile basic needs.
Yeah, basic ni zote anafanya. Lakini ukimkuta tuseme tatizo kubwa linakuja kwa mama kukuta watoto kwa baba.
Mm.
Wamama wengi tunaongea hapa, huo ni ukweli kabisa.
Mm.
Ni kwamba tunakuwaga na ile roho kwamba tunakuwaga na ile roho ambayo huyu sio wa kwangu.
Afadhali jiongelee mwenyewe, si ndio?
Mm.
Umeelewa?
Mtoto wa mume wangu huyo.
Mtoto wa mume wangu.
Mm.
Mm.
Umeelewa? Lakini utakuta pia na yeye kaja na wa kwake, lakini wa kwake yeye anataka awe kipaumbele kwa yule baba kuliko watoto wa yule baba.
Mm. Yeah.
Umeelewa?
Na usiombe umri ukawa unaendana.
Na huyu baba anajali watoto wote, anataka wawe the same.
Mm.
Lakini huyu mama sababu ya ile roho yake ambayo sio nzuri, anataka kutengeneza tu distance ya baba na watoto wake wa damu, Na huyu mtoto wake kuonekana huyu mtoto ni muhimu.
Selfish.
Chochote tulichokifanya hao watoto, hata kama ni cha kitoto ambacho kinawezekana kuelezeka, lakini ataanza kutoa mifano. Hey, unaona watoto hao ni wajinga, cheki mtoto wangu. Mimi nimeona mfano wa familia ambayo ni jirani, hata kama wananiona hapa it's okay, inaniumiza, tunajifunza, inaniumiza ni kwamba yule mama anapika yani yule baba ajui, tuseme labda kama anaangalia hapa, yule mama anapika mboga mbili tofauti, umeelewa?
Tunajifunza.
Anaagiza nyama, anaiunga nyama na nazi na wali, kila kitu, lakini anapika mchicha, anapika na ugali, umeelewa?
Huyo jehanamu tayari ashakata tiketi ya jehanamu.
Kwa hiyo huyu mtoto wa kambo anakula ugali na ule mchicha, alafu wale watoto wake ndo wanakula wali na nyama, umeelewa?
Mbaya, mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana.
Kwa hiyo anaona kama yeye watoto wake anawajenga,
Anawajenga, ana
Kumbe ndo anawaharibu.
umeelewa? Ana mtoto ambaye yeye amekuja naye na watoto ambao tayari kazaa na yule baba. Hawa ni watoto wa Malikia, ila huyu mtoto ambaye alimkuta kwa huyu baba ni mkubwa kuliko hata wa kwake. Yeye huyu sio mtoto. Lakini cha ajabu niwaambieni, yule mtoto anayekula ugali na mchicha, jamani, ni mzuri, ana afya, yani ni kibonge, yani kizuri,
Mungu sio Asmani.
Ah, Mungu hadhihakiwi.
hata yani
Mungu sio
Mungu
umeelewa?
Asmani.
Hata ngozi yake yani unamuona, yani yeye kula ile sijui nyama sijui nini nini, baba yake akiwepo Jumapili, mama si ndo ule unafiki, anapika chakula kwa wote, anapakua na kabisa.
hadhihakiwi, of course. Ah ah.
Hata siku hiyo Jumapili inaonekana kabisa utofauti, nyama huku ataweka nne nne, huyu atamwekea mbili,
Mifupa mifupa.
Na dogo ukiangalia lishe ya dogo, ukiangalia lishe ya huyu dogo, lishe ya huyu dogo bana naanza kuipenda.
ndio iko fulu
Yaani unakuta huyu anakula nyama kwa mwezi mara nne.
mara nne.
Kwa kama anakula nyama kwa mwezi mara nne, hata yale madhara ya nyama yanayozungumziwa huyu hayapati.
Haya
Apati.
Kwa hiyo manake
yale profesa nani hataki kumsema.
Kwa hiyo ina maana bi mkubwa anaona kama vile dogo anamkomesha, kumbe anamnoa.
Anamkomesha. Kumbe ndio ile unampiga chura teke, unadhani umemkomesha,
Eh,
Kumbe unamwongezea
kumbe ndio umemwongezea safari.
anamtengenezea afya bora.
yani ni mzuri jamani, ni
Na sio tu hilo.
Eh.
mzuri kuliko hao watoto ambao yeye anaona anawalisha vizuri.
Tuongee na huyu mama. Tuongee na huyu mama.
Umeshanielewa? Hadi mitihani ya wale watoto, yule mtoto anafanya vizuri sana shuleni.
Lazima afanye vizuri.
Kwa hiyo akija na ile mitihani atakuja kumuonyesha baba yake, leo ile inamuuma kwamba hawa wengine hawajafanya vizuri, huyu kafanya vizuri, anaichana au anaiweka kwenye mimaji au yani ni vituko.
Tuongee sasa huyu mama tumwambie bwana.
Yaani kwanza kabla hujazungumza ni kwamba ubi mkubwa kama anafikia hatua mpaka anachana mitihani ya huyo mtoto, manake huo ni wivu uliopitiliza.
Tunamwachaje huyu mama? Ndio.
Uliopitiliza, yani ana kinyongo sana na huyu binti.
Na mtu kama huyu inabidi aangaliwe
Yaani mpaka natoboa siri. Binti, kumbe alikuwa binti eh?
mtu kama huyu inabidi aangaliwe kwa jicho la tatu, kwa sababu leo hii kama mtu anaweza akachana mtihani wa mtoto, manake huyu ni mtu ambaye hata ikitokea Mungu analeta neema baadaye, huyu binti anapata mtu wa kumuoa kabla
Mchumba we
Akaharibu uchumba.
anaweza hata akamhangaikia, anaweza akamhangaikia,
yeye asiolewe na yeye pia na
Ni kweli?
nakwambia.
mabinti, akasema na mabinti wangu hapa, huyu mwache.
Kwa nini huyo awe wa kwanza?
Hiyo mifano ipo.
Ipo, umeona?
Ngoja niwaambieni jamani.
Mm.
Unajua huyu mama, ngoja tuongee naye. Sikiliza wewe dada unayefanya hivyo.
Napenda kufanya kidole hivi.
Sikiliza nikwambie. Wewe unadhani unamkomboa na nyie, wewe unanisikia.
Maana sio mmoja.
Wote dunia nzima.
Sio kwamba unamkomoa huyu kijana. Sisi shuleni, mashuleni huko. Mimi nafundisha shule ambayo ina watoto zaidi ya 1400. Sisi mada huwa tunakutana nazo sana. Mtoto wa kambo, siku ya visiting day ile, maana shule yangu ina boarding na siku ya visiting day anakuja mtoto wa huku analetewa biskuti, soda, juice nini, analetewa makorokoro. Huyu ni salamu tu, hongera mwanangu, naendeleaje? Jamani, umekuwa umetoka hiyo. Lakini huku kuna mfuko fulani ambao yule mama shauleta.
Kuna paseli
Umeletwa.
Wewe unadhani unamkomoa huyu binti, lakini wewe unamkomaza. Badala ya kumkomoa wewe unafanyaje?
Unamkomaza.
Unamkomaza.
wanamkomaza.
Huyu mtoto ndo atakuja kuwa sasa kiongozi wa hii familia.
Ndio.
Ndo atakuja kuwa msaada. Sababu misukosuko ameanza akiwa bado mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo humtishi hata akiwa mkubwa, yeye anajua nishazoea haya.
Mdogo ya nishazoea.
Hunitishi na haya. Sasa we mama, acha hiyo tabia. Kwanza mbinguni huendi. Na kutoa tu.
Uendi mbinguni.
Huendi mbinguni. Huendi. Ili umkomoe huyu mtoto, mhudumie sawa sawa na wenzake.
Watoto wake.
Anamtengeneza mke ambaye baadaye Hatakuja kuwa na tamaa kwa mumewe.
Yes.
Ashazoea mimi nyama kwa mwezi nakula mara
Misukosuko yote.
Ehe.
4.
Hana shida.
Sasa anafikiri anamkomoa, kumbe unamtengeneza sasa. Wewe unamtengeneza mtoto wa mke mwenzako, nakushauri tu mtengeneze na mwanao.
Mm.
Kwa hiyo nataka kusema nini? Hii tabia kina mama, hata mamangu naye ni mama, sawa? Kina mama mara nyingi baba anaweza kawa na watoto mchanganyiko kama hivyo wa kwangu na mwenzangu, afu na wale ambao tuna share.
Mm. Mm. Mm.
Maisha yakaendelea na mtu asijue. Na mtu asijue. Na lakini utakuja kujua kwamba huyu sio wa huyu.
Mhm.
Choko choko. Mama yako anahangaika kule.
Mm.
Baba, mimi ndo nikuchotea maji, mimi ndo nikufulia nguo. Jamani, hayo yanatoka wapi? Wewe umekuja kuolewa kwa baba, si unajua kwamba sasa mimi nipo.
Changamoto.
Mm.
Kuna leo na kesho ndugu yangu.
Mm.
Hawa watoto wanazaliwa, tunawabeba, tunawaogesha, tunawanunulia nguo.
Mm. Mm.
Hujui unamuogesha malkia, hujui unamuogesha jambazi, hujui unamuogesha waziri mkuu.
Mm. Mm.
Wewe lea tu, hayo sio ya kwako.
Hapo muongea kiuzazi zaidi, yaani kama imekuumiza.
Oho, utajuta baadaye, utaona aibu. Unaanza kwenda na kashangazi kaja mjini, unamfuata, anakwambia mtoto ana makovu hapa, nakumbuka hii kovu mdogo ndo aliyenichoma hapa, nilikuwa bado mdogo.
Ngoja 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 Mwalimu Malaki, subiri kidogo. Mm. Mm.
Utasemaje? Na tena ndio ulipo usoni. Unaingia na shangazi kaja, shangazi kaja. Alafu unalikuta ngeo, ana ngeo kichwani.
Kuna kitu dada yake utakaoongea hapo.
Hebu ongea.
Subiri kwanza nikwambie.
Mimi naongea jamani, mtanisamehe.
Na mfano mdogo lakini mkubwa. Hii ni family friend kabisa. Huyu mama sitaji tu jina lakini wanajielewa. Ni kwamba mama alikuja kwenye familia akakuta watoto wawili. Mume yule mama mkewe alifariki, akaja akaoa mwanamke mwingine. Huyo mwanamke mwingine akaja kwenye familia, yeye hana mtoto. Akaja akazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wote ni mababy boy. Na alikuta kwenye familia ambayo ameikuta kwa mume wake mtoto wa kwanza wa kike, wa kiume wa pili.
Patamu hapa.
Kapambana anavyopambana mpaka huyu mtoto wa kike kaacha shule.
Sawa.
Kamwachisha shule.
Sawa tu.
Huyu mtoto wa kike kapambana, yani sasa mtoto wa kike unajua kishaacha shule anachofikiria ni nini cha kwanza kakaleki?
Hapo ni kuolewa tu, kuna
Kuolewa, pate
Kuolewa.
nini sasa hapo?
bwana,
Akaja ameenda amepata mimba tena, bahati nzuri tu yule ambaye amempa ule ujauzito akawa na hekima, mstaarabu, akalibeba, akachukua, akamuoa.
akalibeba hilo.
Umeelewa? Baba japokuwa alikuwa anaumia, alikuwa anamwambia kabisa babangu, naumia kwa nini binti yangu ameolewa mapema na bado nahitaji mwanangu asome. Lakini ndio hivyo imetokea. Visa alikuwa anapigwa, osha vyombo. Hivi jamani, hivi mnavyoviona kwenye TV, sijui acha hiki, weka hivi, weka.
Ni uhalisia wa maisha ule.
Ni uhalisia, watu wanafanyiwa hivi.
Ni kweli.
Mtu anaosha vyombo, yani mpaka sometimes mimi nilikuwa najiiba vyombo, yani ile akienda sokoni tu kama ana vyombo namwambia lete lete, tunaosha haraka haraka, yani watu tunavipambania vile vyombo avimalize.
Amekama kama nyumba moja.
Akija anavikuta kuna nini, kuna kudeki, tunamsaidia kudeki. Yani alikuwa anapelekwa kama punda. Sasa alipoondoka yeye kuolewa, balaa lilikuja kwa mdogo wake wa kiume aliyokuwa anafanyiwa dada yake in the same thing. Yani alikuwa akikaa hivi kusoma, unasoma nini ili uje kuwa nani wewe?
Utakuwa wewe, kiongozi utakuwa wewe.
Ehe, anamnyang'anya yale madaftari, fanya kazi hii, anampa kazi asubuhi awai shule, mpaka sisi tukawa shuleni sasa tunaulizwa kwa nini huyu awai shule?
Yamesha kushinda. Ana shida gani huyu?
Mauzuri yake hapo chini.
Mimi kama kawaida yangu kinanikereketa mimi tokea udogoni, ukweli ndasema.
Ni msema kweli, ni msema kweli.
Nikamwambia mwalimu, huyu mtu ana makazi asubuhi anapewa na mama yake wa kambo ni mengi, na babake hana la kusema, mumsamee tu basi. Shuleni akawa wamemsamehe, sababu ukianza kumwita mama wa kambo, ina maana unamtengenezea huyu hali mbaya nyumbani. Walimu walipata tu hekima kwamba tukimwita huyu mama tumseme huyu, tunamtengenezea hali mbaya, mwache aje hivi hivi, amechelewa, japokuwa tu anafika muda ambao masomo bado, basi mwache aje.
Mtihani.
Basi ameenda ameenda. Sasa hivi kufupisha story, navyoongea this time ni meneja wa benki kubwa tu hapa nchini, lakini yuko Mwanza,
Nataka kusema ni kiongozi.
Huyu dada.
Huyo kaka
sio dada huyo, kaka
Ah, huyo kaka.
sasa.
ya sasa. Yule mtoto wake ambaye alikuwa anataka ndo asome afikie hizo level kumpita huyu, anarudia vyuo mpaka na vyuo, akili hana.
Anabeba mizigo hapo.
Miaka yote tunayomjua yeye yuko chuo tu, yuko chuo tu, ama alizi iko chuo, ili mradi yani yule mama anataka kumpambanisha na huyu kwamba mwanaye awe na level na huyu.
Aitoe wapi? Mungu amsamehe sana.
Huyu wa mwisho ndo kashakuwa bodaboda, kashakuwa bangi, bangi tupu.
Na bangi anavuta kidogo. Kwa malezi hayo.
Umeelewa? Kwa nini? Ni ile machozi ya huyu mkaka alikuwa analia, Na amemtengeneza kuwa mume mzuri.
Si ndio mwenyewe kamtengeneza?
Ameoa.
Kamtengeneza mwenyewe kuwa meneja mzuri.
Ameoa na mchapakazi. Maana sio rahisi kupandishwa tu vyeo kama wewe sio
Na huyu
Wewe mtu meneja wa benki, kwa nini sio nikatulia maisha yangu
mchapakazi.
sasa si mchapakazi.
na familia na watoto bora unao?
Maana wewe ulikuwa ni mchapakazi bwana ukapewa cheo hicho.
Na shida inapokuja jamani, inabidi sisi wa Afrika, sababu issue tunazungumzia Afrika sababu Afrika ndio bara ambayo sisi tupo. Sisi Afrika inabidi tujifunze kitu kimoja.
Ndio.
Yani wewe kutokutunza siri ya mtu kunaweza kwa kufanya wewe ukawa na maisha magumu, unajua eh? Au kunaweza kwa kufanya ukapitia changamoto.
Ndio.
Unajua hawa watu ambao familia zao ndio hizi zinapitia changamoto. Kwa mfano, huyo baba mwenyewe familia ambaye mke wake ndo anasumbua watoto nyumbani akiwa hayupo. Unaweza toka mpa kodi. Bana nakupa kodi. Hapa nyumbani ukiwa upo kuna 1 2 3 4 5 5.
Baba wengine wanajua.
Lakini shida inapokuja ni kwamba shida nyingine inapokuja ni kwamba unakuta huyo mtu ukimpa hizo kodi inakuwa tena tatizo.
Anapeleka kwa mkewe.
Anapeleka kwa mke wake, bana mwenzako mimi hawezi kunidanganya. Fulani ndo kaniambia. Kwa hiyo inakuwa ni moto juu ya moto.
Ya moto.
Lakini pia kuna baadhi ya wengine ndo tayari iko official. Yaani unamuelezea bana hivi unajua unapokopa upo hapa kuna 1 2 3 inaendelea. Mimi najua mbona. Najua kwa hiyo vipi sasa?
Sasa nitafanya nini? Ndo mke wangu sasa.
Najua.
Ndio limbwata au mapenzi?
Na wale ni watoto wangu.
Hayo ni mapenzi limbwata.
Yaani unajua kuna mapenzi na mahaba.
Sawa, tusiende huko.
Kuna mapenzi hapo ukisema kwamba nilimbwata, kuna wengine bana, yani kuna wengine sasa unakuta familia design hiyo hiyo ipo kanisani.
Tuende kwenye malezi kwanza. Hamna limbwata, ni nani tu?
Mtu ni mzee wa mtu, yani unakuta mama kumbe ni mzee wa kanisa, ni mama mzee wa kanisa, ni mtu ambaye anatumika kanisani.
Au msikitini.
Lakini anatesa mtoto huku nyuma.
Lakini unashangaa yule binti ambaye anakaa naye kila Jumapili ndio wa mwisho kanisani. Anakuja wa mwisho. Kumbe huko nyumbani ameachwa na deki, anaacha vyombo, acha anafanyaje.
Na ni kazi na
Kwa hiyo unakuta ni changamoto hizo zipo jamani.
hii kisa, ngoja niwaambie, ni mwezi wa 7 tarehe 1 tumefungua shule. Tumefungua shule. Mama baba ni mchakalikaji. Yuko huku yuko huku, baba akachukua mzigo papo. Nenda kalipe ada. Kuna watoto
Watatu.
Watatu.
wawili wa yule mama. Mmoja ndo kama hii tunazungumzia kakutwa.
Kamkuta.
Ada ya yule mtoto aliyekutwa ikapelekwa vikoba. Unaona hiyo kitu? Ada ya watoto wawili ikaletwa.
Alex, sikiliza, subiri kwanza. Alex anaposema yani huyu ndo nimemwacha huyu.
Inauma, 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 inauma.
Ehe. Ehe.
Na sisi wapokeaji tunapokea. Haya, risiti yako ndio hii hapa.
Amjui.
Wewe sawa, wewe anaruhusiwa, huyu anaruhusiwa. Huyu vipi? Mbona hajalipia? Rudi nyumbani. Hamadi. Baba amerudi baada ya siku 2. Vipi? Mbona uko hapa? Mimi nimerudishwa. Kwa nini? Ada.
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 Hata vipi?
Mama fulani njoo. Mbona vipi hapa? Mbona sielewi? Anajingata ngata basi unajua kujitetea. Na wewe wenzako wako wapi? Baba, huo moto tunajua. Acha hii biashara.
Ah, huo moto mwenyewe.
Acha hii biashara, biashara hailipi. Hatima ya mtu huwezi kuizuia wewe. Wewe unaweka kigingi, unaweka mawe, unaweka visiki.
Ah, huo moto hatari.
Huwezi. Mungu akishakuandikia kwamba wewe utakuja kuwa mtu fulani, wewe mama wa kambo, wewe baba wa kambo, wewe shangazi, wewe bibi, huwezi kuzuia hatima ya mtu.
Hata usipotaka wewe utakuwa tu.
Yaani utakuwa tu.
Yaani mimi Mungu kama amenipangia kitu, hata mimi nisipotaka itakuwa tu.
Utakuwa tu. Acha mambo yako bwana, unajichelewesha mwenyewe.
Kwani marais tunaona marais hao walipanga mimi ndio kuwa rais.
Wewe unajichelewesha tu mwenyewe. Acha haya mambo.
Inatokea tu.
Haya mambo yapo. Hela ya ada ya mtoto unapeleka vikoba. Acha haya mambo bwana.
Alafu watu wajue kutofautisha. Huu mkono wajue kutofautisha.
Tuwe na hofu ya Mungu.
Huu mkono ni wa kwangu, si ndio? Huu mkono ni wa kwangu. Lakini hivi vidole viko tofauti.
Ndio.
Kuna hichi hapa, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi.
Kifupi. Ndio.
Lakini huu ni mkono.
Ndio.
Lakini maana yake ni kwamba hivi vidole pamoja na kwamba ni vifupi pia vina maana yake.
Kila kidole kina maana yake.
Hivi vyote vilikuwa viko virefu size moja, vipi ngoma na changamoto. Umeona?
Hata kushika.
Lakini Mungu ameviweka hivi vina sababu zake na maana yake.
Ndio.
Sasa usitaki ukaforce kwamba huyu awe kama huyu. Wewe mtu mwanao uwezo wa shule hana. Unataka tu uforce utumie gharama kubwa sana aweze kumfikia huyo mtu wa benki. How come? Imeniuma unajua?
Ilikuma?
Imeniuma sana.
Haiwezekani. Yani yote haya tunaongea hapa, wengine wanaonyesha emotion, wengine wanaonyesha nini, ni sababu ya malezi.
Gharama. Zinatoa goosebumps.
Jamani, mtuwalee watoto vizuri, hata kama sio wa kwako. Chukulia tu kwamba unavyomfanyia huyo mtoto wa mwenzio kwamba wa kwako ndo anafanyiwa hivyo.
Yeah.
Hapa kwenye simu, kwenye line. Halo?
Naona amekimbia.
Ametoka kwenye line. Umeelewa?
Chukulia tu ni kwamba wewe sasa ndio haupo, watoto wako wanafanyiwa vile wewe unavyofanyia watoto wa mwenzio, utajisikiaje?
Mm.
Yaani chukua yale machungu anaosikia yule mtoto. Hivi unavyodhani mtoto wako hapaswi kuosha vyombo, anapaswa yule tu? Au unahisi mtoto wako anapaswa kulala zaidi kuliko ya mtoto wa mwingine?
Mm.
Au unahisi mtoto wako wewe ni mzuri zaidi ya mtoto wa mwingine?
Inauma. Inauma sana.
Hapana, huo ni uselfish tu. Lakini elewa ni kwamba unatengeneza kitu kilicho bora, na nakwambia 100% watoto wanaonyanyaswa na mama wa kambo au wa baba wa kambo ndio wanakuwa ni watoto wazuri kwenye jamii na wanachukua nyadhifa mbalimbali katika jamii.
Ndio wanaotoboa.
Kuna simu?
Kwenye line hapa tuna rafiki yetu hapa. Halo.
Habari
Salama, habari ya kwako ndugu?
safi. Kuna maoni hapa nataka kusaidia.
Ya,
Ndio.
Mhm.
kwanza samahani tungekufahamu kwanza unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Abdalla Musa, natoka mwisho wa lami.
Mhm.
Twende kwenye mada yetu.
Mada hiyo, wakina mama wengine sio watu wa kutunza watoto na kumwachia.
Mm.
Kwa sababu gani? Yule mtoto umezaa sehemu nyingine, alafu na isitoshe hata yeye umeweza kumkutia mtoto wake, huwezi kumnyanyasa hivyo.
Mm.
Ila kuna baadhi ya kina mama wana tabia hiyo.
Mm.
Okay.
Wanachukua hela, unampa hela, unamwamini, chukua hii hela kalipe shuleni.
Mm.
Wewe una uhakika kwamba yule anaenda kulipa shule, kumbe wewe uendi kule shule.
Mm.
Siku imetokea unaenda shuleni, unaambiwa kalipiwa mtoto mmoja, huyu mwingine inakuwaje?
Mm.
Hata mtu lazima hata mimi nisikie vibaya.
Mm.
Na ndoa nyingi zinavunjika kwa mambo kama hayo.
Ndio.
Huwezi kukubali huwezi kukubali kwa sababu
Nini kifanyike sasa hapa? Una ujumbe gani kwa hao wanaofanya hivyo?
ujumbe unaotakiwa hawa waonywe kama hivi mnavyowaambia hapo, muonye kwa hiyo, kwa sababu kuna wengine wanaangalia TV hapo wanaona, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeona hapo, nimesikia uchungu sana, kwa sababu mtu unampa hela, nenda kalipe shule watoto wasome, wako wake wawili, wako wako mmoja, au wako wake mmoja, wewe wako wako wawili.
Sawa. Na. Mm. Mm. Mm.
Sasa wanalipiwa shule, alafu mmoja unachukua hela unaenda kulipa kikoba.
Mm.
Kile kikoba kimsaidii yule mtoto, hata mimi akinisaidii.
Mm.
Wakishapata hela zao, hela zao ni za kwao, za kwangu mimi ni ya kwake yeye.
Mm. Ndio za familia. Tayari sana bwana.
Sasa ndio hicho nasikia hicho.
Mm. Nakushukuru sana.
Mimi
Asante sana kwa mada yako.
Nakwambia ujumbe waonywe.
Jumapili njema.
Ila imemuuma sana, inaonekana imemuuma sana.
Haya.
Okay.
Ujumbe waonywe.
Mm.
Halo,
Halo.
kwenye laini.
Habari ya kwako?
Kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa wapi ndugu yetu?
Safi bana.
Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Nikiwa Chalinze huku Pwani.
Jina lako? Naam.
Haya, kwa jina naitwa Mikael Sita.
Mm.
Okay.
Kwa kweli changamoto sio kwa kina mama tupu.
Ah.
Mm.
Pia na baba nao wanachangia sana.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo yani funzo hiyo kwa wote.
Kina baba wanachangia nini?
Sababu nakumbuka kuna mzee naye alimkataa mwanae.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tuchangia yani jamii tujifunze wote, yani baba na mama wote, yani ili funzo leo la kwetu wote.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu changamoto sio upande wa kina mama tu, pia na baba nao tunachangia sana kwa kataa watoto.
Sawa. Mm.
Mm.
Mwisho wa siku na mtoto anafanikiwa, mtoto wako kumbe mwanzo ulimkataa akalelewa na mama.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni nashukuru sana kwa kipindi hichi.
Mm.
Mm.
Hata sisi tunajifunza
Sawa.
Mm.
kupitia kipindi chetu.
Mm.
Ah.
Kwa Mungu awabariki sana. Kwa sisi tunakuwa tunajifunza kupitia nyinyi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto kama sio wa kwako, inabidi umlee kama wa kwako.
Mm. Sawa.
Mm.
Ile kwa siku atakuja atakusaidia.
Sawa.
Okay.
Amen.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Asante sana kutoka
Kwa hiyo na mimi nashukuru sana. Kwa hiyo mawazo yangu ni hayo.
Mm.
Mtoto kama sio wa kwako, mlee kama wa kwako.
Sawa.
Sawa.
asante sana kutoka Chalinze. Tunakushukuru, Jumapili njema.
Haya.
Mtoto wa mwenzio muone.
Na
Kama mtoto wako.
Na natakia kipindi chema.
Karibu.
amina.
Mm.
Karibu. Halo,
Loudspeaker mic.
halo. Muda hauturuhusu kwa mtu kukaa muda mrefu kwenye laini.
Mm.
Lakini
Tunasoma message hapa.
Aha.
Naitwa Very Nice Yona. Ni kweli sisi wazazi tunakuwa na malezi yasiyofaa kwa watoto wetu, tunakuwa tunawajengea maadili mabovu sana, hata kwa Mungu hayapendezi.
Mm. Mm. Safi.
Basi tujirekebishe wazazi, tuwalee watoto kwa njia sahihi ya kumpendeza Mungu na jamii.
Mm. Safi.
Huyu hajasema anatokea hapa. Niko Korogwe, kama unavyosema dada hapo hapo, mtoto wa kiume aliyemkuta amtendei haki, watoto wake hawapewi kazi kama watoto wa wenzie,
Mm. Mm. Na mke mwenzie. Mm.
na wanawapeleka tuition wakati wote. Ni darasa la saba.
Mm.
Nilichofurahi asiyepelekwa tuition kafaulu, wenzie wamefeli. Hongera sana. Yani huyu yani katoa kama testimony.
Fimbo ya Mungu haina mlio. Hailii. Pa.
Yani huyu anaonekana alikuwa anapeleka watoto wake tuition na wote walikuwa la saba, ila watoto wake waliopelekwa tuition wamefeli, hapo yule alikuwa ampeleki tuition amefaulu wenyewe.
Amen. Mm. Ndio amefaulu. Safi. Fimbo ya Mungu haina mlio ndugu yangu. Fimbo ya Mungu haina mlio wote. Mm.
Nakupenda dada yangu kwa kazi nzuri.
Mm.
Amina, nipo na Mungo. Ah, okay.
Na Mongo, na Mongo.
Na Mongo.
Mm.
Okay, kwenye line hapa muda so rafiki. Hello? Hello? Muda wetu sio rafiki bwana. Angalia saa yako ukutani au mkononi. Ni saa 2:54. Tuna dakika kadhaa tu ya kupokea simu.
Dakika zipo 4 tu.
Ya. Hello? Hello?
Halo. Habari ya kwako? Nakusikia, habari ya kwako? Unapokuwa unapiga simu kwa dakika chache zilizobaki hizi, hakikisha una salio la kutosha, lakini pia hakikisha sehemu ambayo unapiga simu ni tulivu.
Na unaongeza sauti. Hello?
Halo.
Halo.
Habari ya kwako brother?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Unaitwa nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Imani, napiga simu kwa Gongo la Mboto.
Nenda kwenye mada Imani.
Twende kwenye mada moja kwa moja.
Kakata huyo.
Amekimbia eh?
Okay, kwenye line.
Halo. Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani ukiwa wapi?
Naitwa Aloni kutokea Mbeya.
Twende kwenye mada moja kwa moja. Mada ni watoto na malezi. Una lipi la kuchangia? Naam.
Nachangia hivi, watoto walete habari nzuri sana.
Eh.
Haya. Jumapili njema.
Watoto walete habari nzuri sana.
Ehe. Hello?
Halo. Halo. Habari ya kwako? Asante sana. Asante kwa kushiriki. Asante sana.
Hivi kweli kabisa unapiga simu afu unapiga miluzi.
Na mruzi.
Mm? Ni akili ya kawaida hii.
Hii ndio maadili, ndio malezi.
Ndio
Ndio malezi.
Mm?
Hayo ndio malezi, ndivyo alivyolelewa hivi.
Ndio hayo malezi tunayoongea
tulikuwa
Ndio malezi tunazungumza.
hapa muda wote.
tunazungumzia hapa
Wewe unatengeneza bomu la kesho.
Na mtu ambaye amefanya hivi ni kwamba amemgusa na amemuuma na ana tabia hizo.
Na hii sasa unafikiria atafanyaje?
Ndio maana yanamuuma. Okay? Naitwa Imani, nipo pamoja na nyie. Asante sana Imani.
Mm.
Naitwa James kutoka Singida Manyoni. Kwa kweli watoto ambao huwa wanapitia magumu, Mungu huwa anasimama nao. Ndio
Kabisa.
Yeah.
maana wengi huwa wanafanikiwa. Hata mtoto sio wako, mchukulie kama wako.
Mm. Mm. Na hiyo ndio.